Katika kaunti ya Turkana wamelazimika kusitisha masomo yao kutokana na makali ya njaa inayokithiri eneo hilo. Chama cha walimu likiongozwa na katibu mkuu wa tawi la Turkana pamoja na mbunge wa kaunti hiyo sasa wanaitaka serikali kusambaza chakula katika maeneo kavu, haswa kaunti ya Turkana, ili kuwezesha wanafunzi kufanya mitihani ya mwishoni mwa mwaka huu. Susan Njeri ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza mjini Lodwar, katibu mkuu wa chama cha walimu tawi la Turkana Peter Ewat amesema kuwa kucheleweshwa kwa chakula cha msaada ni jambo ambalo limeathiri shughuli ya masomo shuleni, na sasa ameitaka serikali kuwanusuru wanafunzi wa shuleni kutokana na hali hiyo.
Mambo ya vyakula vya watoto katika shule zetu za msingi. Mwaka huu wanafunzi watafanya mtihani grade 6, wale wengine wa standard 8, form 4, there is nothing, nothing at all. Na hivyo hawa watoto ni wadogo na wanahitaji lishe ya kila wakati. Angalia mambo ya njaa ya shule za arid lands, arid areas. Provide food to arid areas. Turkana being one of them. Ndio tujue hata hiyo uongozi yako iko sawa sawa.
Mbunge wa eneo la Turkana Magharibi Daniel Epuyo vilevile amesema kuwa hali ya njaa inakithiri katika kaunti hiyo na sasa wanafunzi wa shule ya msingi na upili hawahudhurii masomo ilhali wanatarajiwa kufanya mtihani mwishoni mwa mwaka huu. Epuyo sasa ameitaka serikali kufanya juhudi za kusambaza chakula katika maeneo kavu kote nchini, haswa kaunti zilizoathirika zaidi kama vile kaunti ya Turkana.
Kusema ukweli, hatuwezi kuendelea na mipangilio za kawaida ya serikali. Mheshimiwa Rais atende tu jambo hili ambalo mheshimiwa ameuliza, maana sisi tukiendelea kuongojea, tukiambiwa chakula iko kwa high seas itakuja, tutaanza kuzika watu mapema. Tuseme tu ukweli kwamba tunaweza kufanya kama serikali kiasi hii, mahali ambayo inaelekea dunia iweze kutusaidia.
Susan Njeri, LookUp TV.